Alright, jamani, kusema ukweli, usiku unauweka wewe mwenyewe, unajiwekea usiku, wakati fursa unayo ya mimi kutengenezea visa mapema, uingie zako mbele, uje kuwa kama mimi. Angalia mbele kulivyopendeza, yaani ukitazama mazingira, kila kitu unapendeza yani. Leo siku ya Jumapili watu wana hang out tu, wanatembea tembea. Njoo nikutengenezee visa kwa haraka, ili na wewe siku moja uje ufike zako mbele, uje upambane maisha huku. Achana na kukaa bongo kung'andang'anda pesa ya kulialia. Hiyo milioni 9 ukitoa au 10 wherever, hata iwe 50, ukija hapo ukipambana zako muda mchache, wewe ushairudisha na faida itakuwa kwa wanao. Ukija baadaye kuwa raia hapa, wanao watakuja kusoma hapa, ndugu zako watakuja mbele, utakuwa mtu wa kwanza kufika Marekani katika familia yako, na familia yako yote itakuwa proud kwako wewe, na mtaa mzima utakuheshimu nyumbani kwako, kwa sababu wataona kwamba ndio mtu wa kwanza kuingia Marekani katika familia yako. Yaani mtaa mzima utaheshimika na utapewa heshima kubwa. Jitahidi uje kupambania maisha mbele, njoo nikutengenezee visa chapu, uingie zako mbele, uje kupambana maisha huko. Kila kitu tutakuelekeza, michongo yote, hata ukiwa nchi yoyote tuna uwezo wa kukutengenezea na utaingia. Tunachoangalia, tunaangalia embassy ambayo ipo karibu na nchi yako uliokuwepo, tunakutengenezea hapo, unaenda kufanya interview, unachukua visa fresh, unapita, kila kitu kinaenda vizuri. Leo ni siku ya Jumapili, niko around nafanya kazi fulani hivi ya kivivu, lakini unapata pesa nyingi sana. Yaani kwamba napata hata muda wa kuenjoy hivi kuchukua video nini wakati nipo kazini. Yaani hapa nipo kazini lakini pia nachukua video at the same time. Hivi Bongo unaweza kufanya hivyo? Labda iwe kazi yako wewe mwenyewe. Lakini kwa huku unafanya enjoy nini kila kitu. Maisha yanaenda. Umeona ile jengo kubwa lile pale? Lile jengo ni kuna market kubwa mle ndani. Kama unaweza kuliona hapa. Lile pale lile jengo. Mule ndani kuna masoko ya market makubwa makubwa mno, ambao ndani kuna restaurant zaidi ya 100. Mle ndani wanatakiwa wafanyakazi kila siku zaidi ya 50, zaidi ya 100 wafanyakazi wa kwenda kufanya kazi, ambao wanaweza wakalipwa dola 200 mpaka dola 300. Kama hutaki kufanya kazi kama za kivivu za kujitegemea, unaenda zako mule ndani unapiga zako kazi, unachukua hela yako fresh kabisa. Eh bwana, kwa hiyo acha uvivu, njoo zako, toa pesa uje kupambana maisha. Alafu sikiliza niwaambie, kuna watu wanasema mimi na miaka 50, mimi na miaka 60, mimi na miaka 40. Nitapataje visa dula? Mbona hivi vile mimi mtu mzima sana vitu kama hivyo. No, huku maisha hayana utu uzima. Huku hata uwe mzee unaitwa bro. Yaani unaitwa kijana. Hata ukiwa mzee yule ambaye umezeeka unaitwa bro huku, hata na mtoto mdogo yani unaitwa kijana. Kwa hiyo huku hamna mzee, watu wote ni vijana. Hata uwe na miaka 60 huku unaonekana bado kijana tu na unaweza kuchapa kazi kama kawaida. Ndugu yangu Mwafrika huyu hapa ananipita, anapiga zake kazi yake ya messenger, anapiga zake hela hapa, maisha yake anasonga mzee. Yule familia yake anacheka tu. Anakula hela, watoto wake wanaishi huko Bongo, wanasoma international, wanalipwa vizuri. Yaani maisha ni mazuri mno. Faster faster unajenga nyumbani, unanunua magari, unapaki tu na wewe unaanza kusafiri kama mimi, unarudi zako Bongo, unarudi zako Marekani mzee. Unarudi Bongo, unarudi Marekani daily. Mimi nakushauri tu usiweke sana, uje tupambane faster faster, tutengeneze visa ili uingie nje, uje kuwa kama mimi au uwe zaidi yangu. Mimi namwombea kila mtu afanikiwe, kwa sababu kuna mtu mwingine ana nguvu ya kufanya kazi kuliko mimi, siwezi nikamwonea jealous. Kuna madogo mwaka 2016 waliingia hapo Zanzibar, niliwapokea, niliwatengenezea visa mwenyewe nikawapokea. Hawa watoto bwana, tokea waingie ni watu wa kazi wa kazi wa kazi mno, na wamepata mafanikio makubwa makubwa, hata mimi sijawahi kuyapata. Kusema la ukweli, siwezi kusema uongo. Mafanikio waliyoyapata ni makubwa, hata mimi siwafikii hata chembe, kwa sababu wamekuja kwa nia moja, afu wanajituma mno, yaani wanapiga kazi mpaka mimi mwenyewe naogopa, nasema watoto balaa. Mungu awasimamie. Kwa ndio hivyo ndugu zangu, karibuni sana Mambele huku, tuje tupambane kwa pamoja, tutafute pesa Mambele kwa pamoja. Karibuni sana. Leo pia usahau kulike na kusubscribe channel yangu, na pia nataka niwakumbushie, nauza simu. Nauza simu aina ya iPhones, nauza MacBook na nauza pia za Android zipo na vitu vingine vipo kibao. Cheki page yangu ya Instagram inaitwa Dnyota Store. Utanicheki pale utaona kila kitu ninachouza. Karibu sana.